Karibu sana katika sehemu hii ya 11 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Youngson Almed anayepatikana kwa simu nambari 0715 48 81 90, na msimulizi wako ni Mix Mwenda kutoka Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu nambari 0712 50 51 63. Sehemu ya 10 tuliishia pale ambapo nilianza kujuta kabisa kuolewa kwa jinsi maisha yale nilivyokuwa nayapitia. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana sana katika sehemu hii ya 11. Ndoa kwangu ikaanza kugeuka kama kuwa mshale uliokuwa unanichoma kila kukicha. Maisha kama yale kwangu yalinitesa mno. Yalikuwa yananitesa mno maisha kama yale. Maisha kama yale yalikuwa yananitesa. Na nilikuwa ni mtu wa kutokwa tu na machozi kila siku. Nilikuwa ni mtu wa kulia tu. Nilikuwa ni mtu wa kulia tu kila kukicha. Japokuwa mume wangu alikuwa ananipatia kila kitu nilichokuwa nahitaji pale nyumbani, lakini usaliti wake pamoja na ule ushirikina wake vilikuwa vinanitesa mno. Vilikuwa vinanitesa mno. Nilikaa na kuanza kuwaza, na ndipo nikaamua kwamba kesho yake niende kwenye kituo cha redio na kisha nikatangaze kuwa na mama yangu pamoja na mdogo wangu. Nilipata wazo lile. Nilipata wazo la kwenda kwenye redio kutangaza kwamba nimepotelewa na mama pamoja na mdogo wangu. Nilipata wazo lile. Niliona ni bora niachane kabisa na ndoa nikaishi na mama yangu. Niliona bora niache ndoa. Niliona bora niachane kabisa na mambo ya ndoa. Niliona kwangu ndoa ni mateso. Nilikaa pale sebuleni huku nikitoka na machozi mengi sana. Na muda ule Kidema mume wangu alikuwa ameshaingia chumbani kwake kulala. Alikuwa ameenda kulala. Kwa siku ile sikutaka kabisa hata kuingia chumbani kwake na kulala naye kitanda kimoja. Nilichoamua ni kulala pale pale sebuleni. Na jambo nililokuwa nahofia ni yale majini yake, kwa sababu chumba ambacho alikuwa anahifadhia kilikuwa karibu sana na sebuleni. Niliwaza kulala sebuleni ndio, lakini nikaanza kuogopa kabisa yale majini yake, kwa sababu chumba ambacho alikuwa anaishi ni karibu kabisa na sebuleni. Nikaamua kujifunika kanga yangu, nikalala kwenye sofa. Sikutaka kabisa nizime taa angalau nisiogope sana. Niliacha taa ikiwa inawaka. Niliacha taa ikiwa wazi ili nisiweze kuogopa zaidi. Usingizi ulinichukua, lakini nikiwa nimelala nilihisi kama taa zilikuwa zimezima. Nilihisi kama mtu amezima taa. Nikiwa nimelala nilihisi kama mtu amezima taa. Nikakurupuka kutoka usingizini, na ni kweli taa ilikuwa imezima. Ilikuwa imezimwa taa. Na ni kweli taa ilikuwa imezimwa. Moyo wangu ukaanza kujawa na woga. Nikaanza kuwaza huenda switch kubwa ilikuwa imejizima, na switch kubwa ilikuwa chumbani. Kwa hivyo nikaanza kutembea kuelekea chumbani kuweza kuangalia. Nilipoingia chumbani nilishangaa kuona taa za chumbani zikiwa zinawaka. Kwa hivyo basi nikahisi huenda ni switch ndogo ya pale sebuleni ilikuwa imezimwa. Nikarudi sebuleni tena. Muda ule mume wangu alikuwa amelala na hata kuweza kabisa kugeuka nilipoingia chumbani. Nikarudi nyuma na kuelekea pale ambapo palikuwa na switch sebuleni. Nilifika pale na nikakuta kweli ilikuwa imeguswa, na sikujua kabisa nani alizima switch ile. Sikujua kabisa nani alizima. Ni kweli nikakuta kabisa kwamba taa zilizimwa kwa sababu switch ilikuwa off, na sikujua kabisa nani aliweza kuzima taa ile. Sikuwa najua kabisa nani aliweza kuzima. Kwa hivyo basi ikanibidi niwashe, lakini kila nilipokuwa najaribu kuwasha ilikuwa inashindikana kabisa kwa sababu ilikuwa ni ngumu mno. Kila nilipokuwa najaribu kuwasha switch ile ilikuwa ni ngumu. Nilijaribu mara kadhaa lakini ilishindikana kabisa. Haikuweza kabisa kuwaka. Haikuweza kabisa kuwaka licha kujaribu mara nyingi. Nikawa sina jinsi kabisa. Na kwa kuwa sikuwa hata na hamu ya kulala na mume wangu Kidema kutokana na jinsi nilivyokuwa namchukia kwa kile kitendo alichonifanyia, basi nikaamua kulala pale pale sebuleni.
Japo kulikuwa na giza, nikaona sawa tu, bora nilale sebuleni. Niliona bora nilale vile vile sebuleni. Nikarudi kwenye sofa na kisha nikalala, lakini nilikuwa naogopa mno. Nilikuwa naogopa sana. Nilirudi kulala kwenye sofa, lakini nikawa naogopa. Nilihangaika sana kutafuta usingizi kwa mara ya pili, lakini sikuweza kabisa kuupata. Sikuweza kupata usingizi. Sikuweza kabisa kupata usingizi. Na nikiwa nasinzia, mara kuna kitu kilinikanyaga kwenye miguu yangu. Nilishtuka sana na kumulika na simu yangu, lakini sikuweza kabisa kuona kitu. Sikuweza kuona. Nilikuta kama kuna kitu kinanikanyaga katika miguu yangu, lakini sikuweza kabisa kuona ni kitu gani. Nilikaa huko mapigo ya moyo wangu yakiwa yanaenda mbio sana, na nikiwa nimekaa pale pale, nikaanza tena kusinzia na nikajikuta napitiwa na usingizi. Nikajikuta nalala. Nililala pale pale kwenye sofa nikiwa nimekaa. Nikiwa nipo kwenye usingizi, mara nikaanza kuwa na hisia. Nikaanza kuwa na hisia kama naona watu wawili wakiwa wameshika pazia jeupe, na wakaanza kuniambia kwamba nichukue lile pazia na kujifunika. Nikaanza kuwa na hisia kama zile. Nikaanza kuwa na hisia kama kuna watu wawili wananiambia nichukue pazia jeupe nijifunike. Lakini nilipochukua pazia lile na kujifunika, nikaanza kujihisi miwasho mwili mzima. Nilikuwa napata hisia kama zile wakati nikiwa nimelala. Nikaanza kujikuna kuna na kuanza kulia, na nikiwa nalia nikasikia sauti kama ya mume wangu ikiwa inaniita. Nilisikia sauti ya Kidema ilikuwa inaniita. Ha, dawa, mbona unalia? Mbona unalia? Najisikia miwasho mwili mzima. Niliweza kumjibu mume wangu. Nilimjibu vile kwamba najisikia kuwashwa mwili mzima. Kidema alianza kusogea karibu yangu na akaanza kunipapasa. Nikashuka kwa woga sana kutoka usingizini, kwa sababu ilikuwa kama ni ndoto nilikuwa naiota. Nilistuka kwa uoga sana kutoka usingizini huku nikitoa sauti za kushangaza, lakini cha ajabu zaidi nikakuta taa zikiwa zimewashwa. Nilivyostuka nikakuta kweli taa zimewashwa, na aliwasha mume wangu kweli, na alikuwa ni kweli karibu yangu pale sebuleni. Alikuja pale sebuleni. Kama nilivyokuwa nimeota kwamba baada ya kusikia nalia alikuja pale sebuleni, na ni kweli alikuwa amekuja pale sebuleni na kisha aliwasha zile taa. Niliogopa sana kiukweli. Niliogopa sana. Niliogopa sana kuona hali ile. Akanisihi nitulie na kisha tukaingia wote chumbani, nami nikakubali kwenda chumbani. Haikuchukua muda sana, hatimaye kukawa kumesha kucha na jua lilianza kupambazuka. Kulikuwa tayari kumeshakuwa asubuhi, lakini asubuhi ile nilianza kujihisi maumivu chini ya kitovu changu pamoja na mwili mzima kujihisi kuchoka. Nilianza kujihisi vile. Nilianza kujihisi vile na sikujua kabisa tatizo ni nini. Nikamwambia mume wangu Kidema na akaenda kunichukulia dawa. Nilimeza zile dawa, lakini napo bado hali ikawa ndio inazidi kuwa mbaya. Ilizidi kuwa mbaya hali yangu. Hali yangu ilizidi kuwa mbaya. Akanipeleka hospitali na nikatungiwa drip za maji kwa sababu maji yalikuwa yameisha katika mwili wangu. Waliniwekea drip za maji. Mume wangu aliniambia kwamba atakuja kuniona mchana kwa sababu alikuwa anatakiwa aende haraka iwezekanavyo kazini kwake. Nilikubali na kisha kaondoka. Mume wangu aliniambia kwamba inatakiwa aende kazini. Nilikubali, aliondoka. Na alipofika mchana nilianza kujisikia afadhali na nikaanza kumpigia simu mume wangu ili ikiwezekana aweze kuniletea chakula. Aliniambia tayari amemtuma mtu aweze kuniletea chakula. Aliniambia tayari kuna mtu anakuja na chakula, na kabla hata sijakata simu nilishangaa sana kumwona yule dada nilimkuta kwa mara ya pili na mume wangu Kidema. Nilishangaa mno kumwona yule dada. Nilishangaa sana kumwona yule dada ndiye alikuwa amekuja kuleta chakula, na ni yule ambaye mume wangu alinitambulisha kwake kwamba mimi ni mpenzi wake. Nilishangaa sana kumwona yule dada. Nilishangaa sana kumuona. Aliponiona alianza kutabasamu, lakini mimi moyoni niliumia sana. Nilikuwa naumia sana.
Moyoni nilikuwa naumia, kwa nini mume wangu amemtuma mtu huyu aje kuniletea chakula? Kwa nini? Nilikuwa naumia, ni kwa nini amemtuma dada yule aje kuniletea chakula? Na je, ni kwa nini huyo mtu yupo karibu sana na mume wangu? Na yoyote ni maswali nilikuwa najiuliza kila siku. Nilikuwa najiuliza sana maswali yale, na huenda kuna siri kubwa kati yao. Niliishia kuguna tu. Na wakati ule sikutaka kabisa nimnunie, lakini nikataka nimuweke karibu yangu na nimuulize kuhusu ukaribu wake na Kidema. Nikataka nimuulize maswali. Niliwaza tuwe marafiki ili anieleze mengi kuhusu ukaribu wake na Kidema. Alikuja nilipokuwa nimelala na kisha kanisalimia huku akiwa anazidi kunionyesha tabasamu lake. Alizidi kutabasamu. Alizidi tu kutabasamu yule dada. Nanyuka upate chakula, alizungumza yule dada. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 11 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Najuta Kuolewa. Je, nini kitaendelea? Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 12 ndani ya Najuta Kuolewa. Lakini pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simulizi Mix ili uwe wa kwanza kabisa kupata mwendelezo wa simulizi hizi kila siku.